Wakati Raila Odinga alimpata Ida, Ida alikuwa mwanamke mzuri. Vajo.
Kabisa.
Ida amechunga Raila Amolo Odinga paka Raila Odinga amekufa. Ungekuwa nyinyi wasichana wa siku hizi mungezaa watoto wangapi wa mpango wa kando? Bwana, msizoee mama yetu. Huyo ni Mluya kamili. Si unaonanga vile amenona? Msizoee. Sisi tumewalelea mtoto wenyu mpaka amekufa. Alafu mnakuja hapa mkimtusi. Nasema ukweli. Nasema ukweli. Si tumelea Raila akiwa kijana mpaka uzeeni amekufa. Mavitu zingine zinakuja hapa ati zinatusi Ida. Mimi nataka kuambia Winnie. Winnie, wewe uko na damu ya Mluya. Simama imara. Huyo mzee ni baba yako tunajua, lakini huyo mzee tutamkimbiza. Hatutakubali watu kuzoea Waluya hapa. Niliwaambia tutawaongoza hawa watu wa maji hawa. Sasa mtajua kwa umbwa ni nje. So mliona ndugu ya Winnie na Winnie mwenyewe ati mnasema oh, ati ajui siasa. Si ako na babu hapo, ako na Edwin Sifuna hapo, hata George Natembeya ako kwa hiyo group. Mimi Dennis Wanjala niko hapo. Sasa kuna timu mbili, timu ya wazee na timu ya vijana. Sasa nyi vijana mtafuata wazee ama mtafuata vijana? Si mnafuata vijana? Kuna watu wenye wako tutaanza Luele hulanga papa kama Oburu. Aya, kuna mwingine huku anaitwa aliyekuwa gavana wa Kakamega. Pia yeye amezeeka. Ukiangalia Ottichilo amezeeka. Ukiangalia kuna mama mwingine anatoka huko Homa Bay. Huyu mama mwambie aende apikiange bwana yake. Huyu mama huwa anapikia bwana yake saa ngapi? Wanga. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Kwanza mimi before nianze, nawapea salamu kutoka incoming President George Natembeya, pokea salamu yake kwanza. Alafu salamu ingine, incoming Governor wa Nairobi, His Excellency Bazu James Kaguya, pokea salamu yake. Zoea gavana wako mapema. So ninaingia kwa mada. Mimi nataka, nimeona kuna watu walikuja hapa wakatusi Winnie, wakatusi Mama Ida. Wacha niwaambie, Mama Ida ni mtoto yetu, tulileta huko kwenyu. Nimeona kuna watu wamekosa disrespect, wanatusi Waluya sasa. Sasa wanatusi Waluya. Ati wanasema oh, Mama Ida sijui ati sio damu. Wewe wacha niwaambie, hata huyu Winnie ni damu yetu. Na mkitaka kukimbia mtakimbia, acha niwaambie. Huyo mzee wa 90 years mnataka aongoze nani? Huyo mzee tutafukuza, wacha niwaambie wazi. Sasa kuna Edwin Sifuna hapo. Sasa sisi Waluya ndio tunachukua nafasi ya kuongoza hawa watu. Hata mliona mama, si mliona mama akipea mtoto wetu hug? Kwani mlikuwa mnapea watu wa maji hug? Mnaota my friend. Niliwaambia. Unajua watu nawaambianga hapa kila siku, tutawapanga wasiki. Sasa walienda mkutano ya kujificha, wakabeba mzee wa 90 mwenye aoni, amebakisha hata hii mwaka aende. Ati wanasema eti atuongoze. Huyo mzee atavunjika mguu kwa hiyo chama. Siwadanganyi, sababu kuna watu hapa wanapewa peni mbili tu pesa kidogo kidogo na maoria wengine hapa wanakuja kutusi ati wanaambia ati Ida. We bwana, wakati Raila Odinga alimpata Ida, Ida alikuwa mwanamke mzuri. Vajo.
Ida amechunga Raila Amolo Odinga paka Raila Odinga amekufa. Ungekuwa nyinyi wasichana wa siku hizi mungezaa watoto wangapi wa mpango wa kando? Bwana, msizoee mama yetu. Huyo ni Mluya kamili. Si unaonanga vile amenona? Msizoee. Sisi tumewalelea mtoto wenyu mpaka amekufa. Alafu mnakuja hapa mkimtusi. Nasema ukweli. Nasema ukweli. Si tumelea Raila akiwa kijana mpaka uzeeni amekufa. Mavitu zingine zinakuja hapa ati zinatusi Ida. Mimi nataka kuambia Winnie. Winnie, wewe uko na damu ya Mluya. Simama imara. Huyo mzee ni baba yako tunajua, lakini huyo mzee tutamkimbiza. Hatutakubali watu kuzoea Waluya hapa. Niliwaambia tutawaongoza hawa watu wa maji hawa. Sasa mtajua kwa umbwa ni nje. Sumuliona ndugu ya Winnie na Winnie mwenyewe ati mnasema oh, ati ajui siasa. Si ako na babu hapo, ako na Edwin Sifuna hapo, hata George Natembeya ako kwa hiyo group. Mimi Dennis Wanjala niko hapo. Sasa kuna timu mbili, timu ya wazee na timu ya vijana. Sasa nyi vijana mtafuata wazee ama mtafuata vijana? Si mnafuata vijana? Kuna watu wenye wako tutaanza Luele hulanga papa kama Oburu. Aya, kuna mwingine huku anaitwa aliyekuwa gavana wa Kakamega. Pia yeye amezeeka. Ukiangalia Ottichilo amezeeka. Ukiangalia kuna mama mwingine anatoka huko Homa Bay. Huyu mama mwambie aende apikiange bwana yake. Huyu mama huwa anapikia bwana yake saa ngapi? Wanga, wacha nikwambie, kama uliachwa tuambie uko vacant, mimi nikuchukue. Huyu Wanga kila siku hata lalangi kwa nyumba. Bwana yake asikii joto yake. Wewe chungana sana ukitusi. Wanga, acha nikupee onyo. Usizoee Winnie, na ukimzoea utapatana na mimi.
Mi nikienda direct kwa mada, Mr. Speaker, nataka kuambia wananchi ya kwamba hakuna tofauti kati ya Oburu Odinga, Mr. Speaker, na Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua kama bradhake alikufa, bradhake mwenye alikuwa na mali, Rigathi Gachagua alifanya nini? Alinyakua mali ya nini? Mali ya brother yake. The same as hii tunaona kwa Oburu Odinga, Mr. Speaker. Raila Amolo Odinga venye alikufa, Oburu Odinga akanyakua mali ya Raila. ODM inafaa ikuwe ya kijana ya Raila ama msichana ya Raila, Mr. Speaker. Hivyo tu. So mimi venye nataka kusema, Mr. Speaker, Rigathi Gachagua tena alikuja akatuambia ya kwamba alitupea siri ya Ruto. Akatuambia ya kwamba Ruto kukugeuka ni dakika moja. Na Mr. Ruto pia akakaa chini akalinganisha, hakuna tofauti katikati ya Rigathi Gachagua na nani na Oburu Odinga. Mr. Speaker, Ruto anadanganya tu ODM kwa sasa. Hii ODM yenyewe iko na makateli ya watu. After huyu jamaa akisha swear in, I'm very very sure my friend, wacha niwaambie. Unaona Oburu Odinga atafukuzwa. Atafukuzwa kwa hiyo nini? Hii mambo ya broad based government, hii kitu huyu jamaa ako hapo juu kuna Kenya anataka, Mr. Speaker. So kenye naweza ambia Winnie Odinga, ODM ni yake na Babu Owino na Edwin Sifuna. I think tuliona kenye ilifanyika pale Kamkunji, niliwaambia. Si walikuwa na mkutano pale, tuliona venye crowd ilikuwa. Si ile ya Winnie Odinga pia tuliona. Sasa nani aliwin pale? Wote gani? Watu wangapi walikuwa kwa hii nini ya Winnie Odinga? Watu wachache sana ndo walikuwa. So wacha niwaambie wa Kenya, najua mko hapa youth. Sasa hii Ruto alitupatia tu siri moja, though mimi si mtu wa two term, mimi ni mtu wa one term. Lakini Ruto alituambia ni bottom up. Sasa kwa sasa hii tuna deal na young leadership, tunataka kwa vijana wadogo, wale wakubwa wafanye nini? Warudi nyumbani. Sasa hii naweza waambia ya kwamba Kama nilikuwa wakati kuanzia 2000, 2007 up to date, ukirudi Siaya, Orengo hakuna Kenya amefanya Siaya, si ni ukweli? Hakuna Kenya amefanya Siaya, hakuna Kenya Orengo amefanya Siaya. Sasa hii Siaya ukienda hata huko hakuna kaunti yoyote hapa Kenya unaweza linganisha na unaweza compare na Siaya. Siaya is the poorest. So kila mtu kama uko hapa, we ni mtu wa Siaya, na kama watu wako kwa bunge, mdomo ni mingi. Wewe nyamaza, wacha tukupange, otherwise sina mambo mingi. Asante sana.